Babu Tale, during msiba hatunaona Harmonize alikuja kupa support na kutoa pole zake, lakini alipofika pale kulikuwa kuna commotion fulani kama best friend wako
Ile mimi sikuipenda. Sikupenda alichofanya Salamu. Sikupenda of course.
ulimwambia,
Nimwambia. Lakini pia sikupenda hata yule dogo aliyekuwa chap kuchukua ile rekodi. Sikupenda. Ukweli ni kwamba of course Salamu na Harmonize hawasalimiani tangu yuko Wasafi. Kwa labda pale alikuwa anataka tu kujificha zile ni kwamba sikusalimii, labda ile iwe siri yetu huku nyuma.
Lakini mbele za watu kwenye msiba tusalimiane.
Tusalimiane. Salamu ameshindwa kucontrol nafsi yake kwa sababu huwezi kuniigizia, I'm so real, don't touch my heart. Mimi Harmonize tunasalimiana vizuri, hajawahi kunipita, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Hata kesho hajawahi kunipita, ananisalimia. Na sio kwa sababu sasa hivi nimekuwa mbunge, no. Ananisalimia before. Nakutana naye benki ananisalimia, bosi vipi, shikamoo. Hivyo hatupigi story. Management yake yote ninaongea nao vizuri, namtania jembe kwanza, Msukuma namtania mpaka namsomea. Unafahamu? Yule beauty namtania, tunaongea hivyo. Sina mimi sitaki kufuga maadui wapya.
But do you get mad when you see labda Harmonize labda kuna vijembe anavipiga kwa msanii wako?
No, kawaida anatengeneza biashara yake. Unakasirika nini sasa?
Unaongea sasa hivi na Alikiba, najua mmekutana.
Namtania sana Mediocre.
Ulisema hii ni nyimbo ambayo unaipenda Mediocre.
Nimemwambia nyimbo yake naipenda sana Mediocre. Nikutana naye wapi? Mbeya. Sasa yeye amekaa hivi, namuita, wewe Mediocre. Kwa hiyo kwanza akageuka, wewe ni mbunge lakini mnafiki, toka. Alikiba naongea naye. Lakini mpaka tukutane hivi.
Lakini sio kuongea kwenye simu sijui nini.
Simu sinaga hizo, yani sina story nazo hizo, ila nani meneja wake Aidan napiga naye story sana.
Okay.
Nani meneja wake wa zamani Seven ni mama yangu yani.
Yeah.
Very close yani si urafiki wetu na Seven ni ulikuwa hauwezi kuachanishwa na bifu la Diamond na Alikiba. Sababu wanagombana usiku, mimi asubuhi napiga naye story.
Story.
Hivyo usiku mitandao imeiva makelele, Salamu kamposti sio Seven wanatukana, mimi nampigia, unajisikia ile umepostia. Toka mwambie Salamu sipendi. Niambia hamna. Pigie mwenyewe, mimi nimekupigia mapenzi yangu mimi na wewe hivyo.
Okay.
Mimi ni all weather. Yaani ukisikia mtu katoka anatangaza amegombana na mimi, amevuka.
Mheshimiwa Rais aliwasimamisha both Diamond na Alikiba. Walikuwa wamekaa meza moja. Sasa sijui na wewe ulikuwepo, sijui kama waliongea au hawakuongea.
Nilikuwepo. Hawakuongea pale. Pale ni buyu buyu. Yaani pale mimi napiga story na Aidani. Wawili tu hivi.
Wamedunia.
Hawa huko ni buyu buyu. Hawaongei wala nini. Lakini in the business way it's not bad.
But Rais hataki hivyo.
Rais anatakiwa ajue Simba na Yanga kukutana ni mpira, mziki hawakutani.
Okay.
Ushanifahamu? Simba na Yanga kukutana uwanjani ndo starehe ya mpira. Lakini wanamziki hawakutani kwenye mic, ni vijembe kuchangamsha industry. Wanakuza as long as wanaheshimiana, mipaka iwepo, kila mmoja awe na sehemu yake ya kufikiria. That's it.
Sasa hivi kuna competition, watu wana pitch sana Diamond with Harmonize. Ulisema biashara it's good for Diamond together with Alikiba. Iende huyu shetani ambaye yuko hapa aendelee ili kukuza muziki wa Tanzania. Harmonize yuko sasa hivi. You think it's right?
Anatafuta ugali wake.
So it's okay awepo, competition iwepo.
Mwache apambane. Mwache apambane. Ila si vibaya anachokifanya. Ila leo hii ukitoka huko in reality way, ukitaka kumfananisha nani Harmonize na Diamond, ni kama unafananisha thamani ya Zidane na Nyamira. That's it. Yule ni mtoto wake. Si ndio? Kwa hiyo ila competition is not bad.
Iwepo.
Iwepo, ndio biashara ilivyo. Hatutaki kupoa. Kuchangamke hivi, akimka piga kijembe hiki, ukapiga kijembe hiki. Marekani wanapitiliza, wanapiga na bastola.
Stola, eh. Sembuse hawa tu vijembe vya Instagram.
Ushanielewa? Hawa ni vijembe tu wanaongea. Muziki una riziki huu.
Na kuigana, utakuta Diamond akifanya hivi, Harmonize anafanya, au yani Are you guys okay with that? Yani haiwakeri?
Yaani kwamba ni Diamond anamgezea Hamo au Hamo anamgezea Diamond.
It looks tunavyoona.
Unaogopa kujibu, unaogopa mitandao.
Yes, lakini tunavyoona ni kama like whatever that Diamond does ni kama tutaona pia kwa Harmonize hivyo hivyo.
Sasa sio mbaya mtoto kumgezea babake, sio mbaya, ila wewe kwa sababu Hamo anamgezea Diamond, wewe ndio unakosea,
Kabisa. Unakosea. Oh, ni business as usual.
lakini sio mbaya Hamo kufanya anachofanya Diamond is not bad. Yeye anayeona mbaya afanye na yeye,
Mlimuonea?
hatujawahi kumuonea.
Sema hela nyingi, mmemtoza hela nyingi, which was not fair.
No, ni contract wise, so hajatozwa hela, amevunja mkataba, alikuwa na haki ya kulipa kwa sababu amevunja mkataba, sio kama ametozwa amekabwa. Mbona hajatozwa nani tuseme, hatujaenda kumtoza Alikiba bwana, tunakudai milioni 500. Hakuwa msanii wetu.
Okay.
But nowadays mimi nasimama kama Tale, nasimama head of Wasafi, lakini ukinitazama.